Two, if I said it, I'm to be your one and only. Promise that you never leave me lonely. E bana master, kuna dogo mmoja kanikumbusha kitu kimoja, nimecheka sana.
Ndio baba.
Eti ameitwa chumbani kaogopa. Mimi nimemwita Chidi Benz chumbani. Mimi Chidi Benz nimemwita Chidi, njoo geto. If I said it, I'm to be your one and only. Promise that you never leave me lonely. E bana master, kuna dogo mmoja kanikumbusha kitu kimoja, nimecheka sana.
Ndio baba.
Eti ameitwa chumbani kaogopa. Mimi nimemwita Chidi Benz chumbani. Mimi Chidi Benz nimemwita Chidi, njoo geto.
E bana, mnyama TID huyu namuongelea moja kati ya msanii mkongwe sana katika nchi ya Tanzania, nikiwa nasema kwamba uwezo wake katika swala zima la sanaa ni kubwa sana, ila katika siku ya leo ameweza kuibua maswali mengi sana kwa kile ambacho Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang aliweza kukiongea siku chache au kuweza kukitaipu katika ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita. Mpaka kwa muda huu ina masaa mawili tu tangu posti hiyo aweze kuiposti, ameandika kwamba mbona mimi nishamuita Chidi Benz chumbani akaja, lakini sasa hapa anataka kuongelea swala zima la kwake Ibraah pamoja na Harmonize. Na huu utani sasa ndio ule utani ambao watu wengi huwaga wanaochukulia serious na mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa mengi. Sasa nikasema kwamba ngoja nipite katika sehemu ya comment niangalie mashabiki wamejibu nini. Je, kuna reaction gani? Bob Mastori amecheka sana, kuna Bonza Balaa naye amecheka sana kwa hichi ambacho TID ameweza kukifanya, kwa sababu yeye TID anasema kwamba mbona yeye alishia kumuita Chidi Benz chumbani na Chidi Benz akaja. Vipi kuhusiana na Ibraah anavyoitwa chumbani inakuwaje? Kwa sababu kuna mengi ambayo anafikiria ndani ya kichwa chake, kwa sababu kwanza kabisa dunia imebadilika, na nafikiri kwamba Ibraah kile ambacho alikiongea iko 50-50, hajathibitisha bado katika umma. Je, ni kweli au si kweli? Jambo la kuomba msamaha kwa jamii Harmonize alimwachia Ibraah aweze kulifanya, lakini mpaka kwa muda huu hakuna kitu alichoweza kukifanya. Kwake TID yeye amechukulia kama utani, lakini mashabiki wengi wanalichukulia katika pande mbili, ni utani, lakini pia kuna wengine wana take it serious na kuanza kucheka. Sasa huyo anamuita DJ Young Tifu anasema kwamba mambo ya drill hayo watoto wadogo hawajui. Kuna namna kama vile watoto wadogo hawajajua mambo ya drill. Sasa katika comments nyingi zilikuwa za kucheka, lakini pia kuna mmoja anaitwa That's Nigga Hate anasema kwamba hizi t-shirt zako bodi ni kama zile za maostazi wanaovalia kanzu kaka. Eh bana, kuna namna kama vile t-shirt zake watu pia hajazipenda. Kuna namna unaweza ukavaa kitu chako kizuri, lakini pia kuna mtu hajakipenda. Lakini jambo kubwa katika sehemu ya TID katika siku ya leo ni swala zima la Ibraah pamoja na Harmonize. Kuna uoga ambao Ibraah aliweza kupata, na mwisho wa siku wengi wao wakasema kwamba yawezekana Ibraah kuna maisha ambayo alikuwa ameona ya Harmonize, kwa hiyo akawa anaogopa kuingia katika chumba chake. Sasa Salum Kanja anasema kwamba hivi, Vujuvenga mkubwa wa kazi wa Rioba, mzee Kigogo top in Dodoma, mnyama. Ebana, hapo ni TID anaongelewa na wala si mwingine. Ebana, ajira zangu sasa hivi kuna watu kama vile wamefurahishwa na jambo hili ambalo TID ameliongea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa nini Harmonize aweze kumuita Ibraah katika geto lake, na je, kama kuna ukweli kuhusiana na jambo hili, kwa nini mpaka muda huu hajalithibitisha na kuliongelea tena hadharani? Je, kuna hujuma zozote kwamba Harmonize anataka kuchukua ndogo? Hapana. Sasa hizi propaganda ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ndo zinaweza zikaibua hisia za mashabiki wengi ambao walikuwa kimya kwa muda mwingi. Kwake TID pamoja na Ibraah, utani wao sasa umeanza kufika mbali, pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz muda mwingi amekuwa kimya, na sasa hivi watu wengi wanalichukulia jambo hili katika hali ambayo sio nzuri. Inawezekana kwamba Ibraah alikuwa anatumia kauli ile kuweza tu kuambia watu kwamba siwezi kuingia katika chumba cha wanaume wala siwezi kuingia katika chumba ambacho mwanaume mwenzangu analala. Lakini sasa kwa kupitia kauli ile watu wengi sasa wakawa wameifanya kauli ile ikaonekana kama vile Ibraah alikuwa anaitwa kwa ajili ya mambo ambayo si mazuri, ikiwa na ishara kwamba TID katika siku ya leo anazidi bado kuinsist kwamba inawezekana vipi, mbona yeye alimuita Chidi Benz katika chumba chake na Chidi Benz akaweza kufika, inakuwaje kwake Ibraah kwamba inashindikana? Je, kuna mambo ambayo wanatuficha? Na kama wanatuficha, kwa nini Ibraah hajaamua kuliweka wazi mpaka muda huu? Ni kama tu ameamua kudokeza hichi ambacho kinaendelea. Na je, katika timu yake nzima kuna watu ambao wanafanyia vitendo hivyo? Je, watu ambao wanafanya vitendo hivyo kwa nini hawajasema mpaka yeye anapotaka kutoka ndo anayeongelea mambo haya? Katika brandi ni kama vile anaichafua, lakini pia katika swala zima la kimaisha pia Ibraah naye pia anajichafua kwamba ni mtu ambaye anashindwa pia ameshindwa pia kama ni sheria ingefuata basi mkondo wake na wala sio kuvianika katika mitandao ya kijamii. Hii ni ishara kwamba inawezekana kwamba Ibraah ametumia mfumo ambao sio mzuri na mfumo ambao unavunja brand ya mtu ambaye ameitengeneza kwa muda mwingi, muda mrefu, na amepambana sana kulia jasho. Bana, ni muda mrefu sana amepambana, amepitia viunzi vingi. Kujaribu kuangalia kipindi ambacho anatoka katika lebo ya WCB, kipindi ambacho anatua pale airport, alivyoongea, alivyojaribu kuinsist, mambo yalikuwa mengi kiasi cha kwamba mpaka mashabiki ndio wakaja kugundua kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunayaona kwamba yanaenda sawa chini ya lebo ya WCB, lakini si kweli, hayaendi sawa. Sasa hivi naamini kwamba Ibraah atakuwa anajifikiria kwamba amefanya jambo baya sana, na kama akifeli huko alipo, basi itakuwa laana ni zile zile ambazo zimetokana na maneno haya ambayo ameweza kuongea. Lakini pia kama ni kweli hicho kitu alikuwa amefanyiwa, angefuata sheria. Yani sheria ndio ingefuata mkondo na mwisho wa siku mambo yote ingekaa sawa, sababu hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Tena haswa katika vitendo hivi ambavyo ni vibaya, kuna watu wanahusika katika swala zima la kupambania jambo hili, wadau husika katika serikali, kuna watu husika katika swala zima hili la kupambania watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Bana, ukiangalia kwa mfano kama nchi ya Marekani, mtu kama P Diddy sasa hivi yupo katika hatihati mbaya sana za kufungwa kifungo kirefu sana. Kwanza kesi yake imekuwa ni kesi ambayo inapanda na kushuka. Yaani katika upande wake kwa hivi sasa naweza kusema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye yupo katika hatihati ya kuishia maisha yake yote magereza. Kwanza kabisa ana miaka 50 na miaka hii 50 na inaweza ikamfanya yeye mwenyewe binafsi kuwa ndo maisha yake yaliyoweza kuishi kwa amani katika jamii. Hiyo mingine yote anaweza akaenda kuitumia katika ngome ya gereza. Na hapa Harmonize naye pia kashfa hiyo hiyo pia ameweza kuipata kupitia Ibraah. Je, kuna ukweli gani unahusika na masuala haya? Na je, mtu anapojaribu kukuchafua, hakuna sheria zinazoweza kumbana aliyejaribu kumchafua? Harmonize katika ile ameamua kukaa kimya. Je, wengine ambao wanajaribu kuinua vinywa vyao na kufanya utani wa mzaha, ndo yale yale ya kama Bwana Boy alivyoamua kumpeleka mmoja kati ya mtu akamsweka gerezani angalau kwa siku kadhaa, na hapo ndipo basi mambo mengine yakaja kufuata. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.